Jina langu ni Dorina Anton Sinare, afisa mtendaji mkuu wa Ofisi ya Hakimiliki Tanzania, ni COSOTA, ambayo iko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa leo nimeona ni vyema nikazungumzia swala moja ambalo limekuwa likijitokeza na limeendelea kuwa kwa kasi. Kasi hiyo ninayosema ni kwamba kumekuwepo na ukiukwaji wa hakimiliki kwa maana ya kupitia kwenye makundi yetu. Yaani unakuta kuna WhatsApp groups au magrupu ya Telegram. Kuna mtu labda anaweza akaposti akasema ambaye hajaona tamthilia fulani kwa wiki nzima atume shilingi 1000, 2000, aingie inbox nimtumie tamthilia. Lakini pia kumekuwa kuna usambazaji mkubwa sana wa maudhui au bidhaa ambazo sio za watu wenyewe wanaozisambaza. Kwa mfano vitabu, unakuta umeamka tu asubuhi unakuta vitabu 20 vimetumwa kwenye group la WhatsApp. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yule mbunifu, yule mwandishi, yule msanii ambaye alitegemea auze kazi hiyo au kitabu hicho hataweza kuuza kwa sababu tayari kinapatikana kwa bure. Kwa hiyo hii ni onyo ambayo tunalitoa kwa wote ambao wanafanya hivyo, kwa sababu hili ni kosa kama makosa mengine, na sheria sasa hivi iko wazi. Mimi naweza kumtoza mtu fine mpaka milioni 20 atakapokutwa amefanya kosa hilo. Kwa hiyo wote ambao mnafanya hivyo mjiandae na muache haraka, na kama tutakukuta umefanya kosa hilo, basi tutakupa fine hizo kama nilivyokwisha kueleza, ili basi yule ambaye ametengeneza kazi hiyo aweze kuona au aweze kupata manufaa katika kazi yake. Kwa hiyo hilo ndio ambalo nitaka nizungumze kwa leo. Tuhakikishe kwamba unaposambaza maudhui yoyote, iwe ni mziki, filamu, picha, kitabu na kingine chochote ambacho unaweza kukituma kwa njia ya simu au kwa njia yoyote kama hiyo, basi hakikisha una haki ya kufanya hivyo. Unaweza ukaomba haki kwa wahusika ambao ni wenye hizo kazi, ukawasaidia kuuza, lakini sio kuuza kwa njia hii ambayo nimeieleza. Asante.